Mandonga Mtukazi.
Ya bwana, vipi ndugu yangu?
Safi harakati.
Bwana poa kabisa ndugu yangu.
Vipi mchezo nasemaje?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Michezo inaenda fresh na tunafurahi sana kwa Tanzania yetu. Tunapata support katika michezo aina mbalimbali.
Tumeona saizi mtandaoni limezuka wimbi moja la no reform no election. Zimekuwa comment nyingi sana. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Unajua katika taifa la Tanzania au katika dunia kila mmoja ana uelewa wake. Kama Mandonga Mtu Kazi, yani ni mtu wa kazi na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nitabaki na uelewa wangu tu ambacho ninachokiona kwa Mwenyezi Mungu alichonisaidia ndio fursa ambayo nitabidi nitumie hivyo hivyo. Lakini kulingana na comment za watu wengine huwezi kuzifuata comment za watu na huwezi kushindana na watu wanavyowaza.
Nimeona umeposti pale post yako moja hivi sio muda mrefu, watu wamekuja chini pale wakacomment sana, ndio maana nikauliza juu ya hili.
Kwa mimi wanavyokomenti vyovyote huwa nayapokea kwa sababu najua changamoto za katika maisha, kuna changamoto za aina mbalimbali. Na mpaka wanasema mtu ukiwa maarufu au ukiwa star kuna changamoto nyingi umepishana nazo mpaka umefikia hapo ulipo. Yeah.
Support ya mchezo wa boxing kwa sasa unaitazama vipi?
Support
Kutoka kwa wadau tofauti tofauti.
ya mchezo boxing kwa sasa naitizama vizuri sana kwa sababu pia wadhamini wengi wanajitokeza, wanatusupport kwa bidii. Kama Mandonga Mtu Kazi nikiongelea Bosi Mo Makunduchi Villa anasupport kiasi kubwa. Nikiongea kama Nyamonge Sports wanasupport kiasi kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafurahia sana mchezo wa ngumi. Kama nikiwa na Meja Semunyu anasupport na mchezo wa ngumi ni vizuri sana. Namshukuru Mungu, namshukuru tena Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anatusupport vizuri sana.
Okay, sawa. Sasa hivi Mandonga imekuwa jina kubwa sana mtandaoni. Ni mtu mashuhuri kama mashuhuri wengine, kama wasanii, waimbaji, waigizaji, jina lako ni kubwa sana. Tumeona sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la watu mashuhuri, ndoa zimekuwa nyingi sana, wamekuwa wakioa sana. Lipi ulikuwa unalizungumzia juu ya hilo, na watu walikuwa wanatamani Mandonga Mtukazi kaoa?
Wanasema siku zote yani kama uelewi ndio ushaanza kuelewa na kama hujui ndio ushaanza kujua. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Mimi na mke wangu mmoja, yani toka miaka hiyo nilomuoa mpaka hivi leo mke wangu wewe hajawahi kubadilika rangi, hajawahi kubadilika tabia, na ndio mpaka sasa naishi naye Mandonga Mtu Kazi. Ni baba wa familia. Niko na watoto wangu, maisha yanakwenda. Lakini ni muda mrefu sana kwa sababu next time nikiongelea mke wangu nimeanza kuishi naye toka mwaka 2000.
Miaka mingapi kwenye ndoa sasa?
Ya, toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi niko naye.
Na umekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tunazungumza zaidi ya miaka 10 na kitu, tunaenda 20 au 20 kabisa. Una kipi cha kuwashauri hawa watu maarufu ambao ndio wanaingia sasa kwenye pingu za maisha?
Unajua watu maarufu kaka, kuna naweza kusema kuna mambo mawili. Unaweza ukamshauri mtu akakuona akili wewe una, na unaweza ukamshauri mtu akakuona una akili timamu. Kwa hiyo wanasema siku zote au vipi? Yaani mjini njoo na akili, tabia utazikuta. Yaani ukitoka shamba usitoke na tabia zako. Njoo na akili mjini, tabia utazikuta. Kwa kila mmoja aliyokuwa mjini ana tabia zake. Kwa hiyo na wewe ukiwa umetoka kijijini umekuja mjini, basi njoo na akili, tabia utazikuta tu.
Tabia utazikuta hapa hapa mjini. Na kitu neno lolote kwa mashabiki zako, lakini pia tulisikia ile interview iliyopita ulituambia bana, soon utaenda kutambulisha ngumi yako mpya.
Ngumi yangu mpya nitaitambulisha sio muda mrefu sana, kwa sababu za sasa hivi siwezi kuitambulisha kwa sababu bado fight yangu sijaweka sija sign na mtu wote. Kwa hiyo namwombea dua Meja Semunyu, Meja Semunyu wa big time, kwa muda wote wakati wote ataponiita nitapoanguka wino, basi nikimwaga wino tu na hapo hapo sichelewi. Yaani washabiki wangu wote nitawaletea ngumi ya kigeni na ngumi hiyo ielewe kwa Mandonga atakaye kwani kaja na ngumi hii.
Nashukuru.
Yaani ngumi hiyo ina mazao hamna mfano. Yeah.
Tuliona post yako kwenye mtandao wako wa Instagram, uko na bondia wa South Africa anaitwa Asehe Sijui William, anasema kwamba wewe ndio Michael Tyson wa Bongo. Hivi ilikuwaje ile scenario?
Asimare William ni championi wa South Africa, ni mtu ambaye namappreciate kwanza, anaheshimu sana watu, ni mtu ana upendo na Watanzania. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi ni rafiki yangu kiasi kubwa sana.
Kwa hiyo nikaa champion yule, tunakuwa tunaongea vitu vingi sana vya kufurahishana na watu wengi kama wanavyojua, wanajua yule South Africa, mimi Mtanzania, Mandonga ataweza kuongea naye vipi yule? Mbona Mandonga anaonekana kama Kiingereza akijui? Lakini kwamba mimi sio Kiingereza tu, yule ni Mkaburu na sisi wa Tanzania ndio wale kama unavyojua South Africa na Waafrika ni wote familia moja. Ukitaja South ni Afrika na ukiwa hapa ni Afrika. Kwa hiyo sisi wote jamii moja. Kama tunasema watoto wa baba moja mama moja. Ndugu wangu Asimale ni ndugu yangu, ni mwanangu, na yeye ameni appreciate kama ni bro wake, na ndio maana amefurahia sana akaniona bondia wa Tanzania. Haya ni Mike Tyson wa Tanzania, Karim Mandonga mtukazi, amenielewa yeah.
Kwa kulingana na urafiki wako na wewe na yeye Tanzania na South Africa, labda tutarajie siku moja.